Nimekodisha chumba moja, nilikuwa kwenye location kubwa Dar es Salaam. Nikakodishiwa hoteli kubwa yenye ghorofa 16 na nini saba. Sasa usiku ulipokuja wakaniambia, wewe umetuchokoza, umekamata hoteli nzima. Kumbe nilikuwa nikamata chumba changu. Nilikuwa mchokozi. Ndio maana umechokoza watu kwa sababu hujachukua hoteli nzima. Umechukua chumba kimoja na choo chako kimoja pale basi. Nikamwambia sasa nisikilizeni, mimi nagawa na Kristo kwa hiyo hamwezi hapa. Nikaanza kuita Yesu na kweli nitetee. Nikaanza kuashiria damu ya Yesu.
Amen.
Nikaamka pale nikaomba mpaka asubuhi. Sasa mwenyekiti asubuhi ananiangalia vibaya. Najua umetoka wapi? Maana ni kama umetuharibia mambo yetu. Mwenye hoteli alikuwa Mfipa. Kwa hiyo pale alizidika sana. Kwa pale kulikuwa na mamlaka ya giza haswa. Asubuhi akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Arusha. Nimekuja kuja hapa, nikamwambia kuna huduma ninayo.
Amen.
Basi kesho aniongelee vizuri. Nimemaliza wiki pale, lakini Mungu akaniambia umechokoza watu. Yatakuwa kamata chumba chako. Basi nilipokamata chumba changu sasa nikawa salama, siku ilipoisha nikasema kama haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tuliposikia sasa kwamba tunataka tukae pamoja kama watumishi wa Mungu wapendao na Bwana, tusiwe pamoja kwenye makanisa, najua kwa Mungu sasa. Tumesema kuna bomoa, kuna bomoa kweli. Nasema kuna vunja, hatuchokozi mtu.
Amen.
Tuko kwenye himaya yetu.
Amen.
Haleluya. Ukiwa kwenye himaya yako na watu wafanya chochote unachotaka.
Mm.
Amen. Kwa watumishi wa Mungu, ile jambo la kubomoa siku nimeongea na yeye nikasema ni jambo la baraka na ni jambo la kumtukuza Mungu. Amen. Nimeongea machache kabla sijazungumza basi kile ambacho Mungu alikusudia leo kwa ajili yetu. Kwanza mniwe radhi, nakaa kidogo mbali na kwa wale wanaofahamu tunazindua kanisa letu sisi kule Mianzini pale na kubarikiwa kwa bishop wa kanisa la International Mountain Network Christian Church of Tanzania. Ya, kwa hiyo Jumapili tarehe 29 tuna kongamano kuanzia leo mpaka Jumamosi. Kwa hiyo ile siku inapofikia ile siku tutakuwa na kongamano kubwa la kuwakaribisha watu na kuhamasisha watu. Kwa hiyo nimesema vile vile, kabla sijasema chochote, nafikiri mmeona barua yangu kwenye mtandao kwamba nawakaribisha mitume na manabii. Sisi ni nyumba moja, kwamba siku ni kuwaona tu mmoja kuanzia, maana nimesema sherehe itaanza kuanzia saa 8 kwa sababu sasa najua mitume na manabii tuko kwenye huduma zetu angalau saa 8, saa 9, 10, 11, 12, sherehe imeisha. Amen.
Amen.
Sasa nikiwaona nitafurahi sana. Ndio maana nimesema leo tuliposema tunazindua hili jambo, nikasema ni sehemu nzuri sana ya kuzungumza na watumishi wa Mungu. Mnanipokea kwa hilo jamani?
Amen.
Mnapokea mwaliko wangu?
Amen.
Mnapokea mwaliko wangu? Mimi nawapenda. Haleluya. Haleluya. Mimi mnanipenda jamani? Mnanipenda? Haleluya. Maana labda amekasirikia, kwani amechelewa? Hapana, natokea Usumbwa. Mimi naishi Usumbwa, nafanya kazi Mianzini. Nabii mara nyingi sana aweza akaishi karibu na kazi. Ni ngumu sana kwa sababu nakuwa maelekezo. Mimi naambiwa fanya kazi Arusha mjini, afu ishi nje ya mji. Mungu ameniambia kabisa ishi hapa, fanya kazi hapa. Ni ngumu sana. Kwa hiyo sehemu ya kupangia muda wangu ni Mianzini, lakini na makanisa baadhi baadhi naendelea kufungua makanisa na nitaendelea kufungua makanisa. Amen. Haleluya. Tuseme neno. Nataka kusoma maeneo mbalimbali ya neno la Mungu. Kitabu cha Yohana 17:21 fungua pamoja. Alafu tutasoma kitabu cha Zaburi 96, Yohana 17 mstari 21. Na mtu aliyepata nisomee chap chap au nisome mwenyewe hapo?
Anasema wote wawe na umoja
Mm. Mhm.
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
Mm. Mm. Nami ndani yako,
Anasema hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
ndani yetu. Mm. Uliyenituma mpaka Zaburi ya 96 mstari wa 3 hadi wa 4. Mwingine anisomee 96 3 hadi 4. Na aliyepata?
Wahubirini mataifa habari za utukufu wako, na watu wote habari za maajabu yako.
Mm. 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 Maajabu yako. Kwa kuwa
Kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
miungu yote.
Maana miguu yote
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa napanga kuja hapa, ghafla Roho Mtakatifu akasema na mimi juu ya masomo haya. Nimeipa kichwa kwamba mamlaka ya uungu inakaa juu ya mitume na manabii. Sema mamlaka ya uungu inakaa juu ya huduma tano ya kanisa.
Mamlaka ya
Amen. Sasa unaposikia mamlaka ya uungu ni utukufu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Unaposema kwamba wawe na umoja, nini? Kama sisi tulivyo na nini? Na umoja. Tunajua Yesu alituletea kitu kimoja kinachoitwa umoja. Kanisa kama halina umoja, kanisa haliwezi kuendelea. Mamlaka ya kanisa yoyote, ili nguvu ya Mungu idhihirike, ni umoja. Sasa tunapozungumzia umoja, tunazungumzia umoja wa kanisa ambaye ni mwili wa nani? Wa Kristo. Sasa watumishi wengi kweli tunasimama pamoja, lakini ule umoja wa kweli hatuna. Unajua tulikifikia kipindi mitume na manabii, ukisikia mwenzako ameinua unasema nabii wa uongo, yule ni mchawi. Kutoka nyamala amejenga hivi unasema au labda ametumia nguvu za giza. Hapana, Mungu mtu amesabu, amejiuza, amepambana, amejilipua. Maana kwa lugha nyingine nasema kujilipua. Mtu amefunga ngapi, ameomba, Mungu akamfunulia milango. Amen. Sasa unaposikia umoja, umoja una kanuni tatu. Ngapi? Tatu. Moja, kanuni ya kwanza ni upendo. Amen. Upendo, Biblia inasema kwamba inastiri wingi wa nini? Wa dhambi. Hatuwezi kuwa na umoja kama hatuna upendo. Kilichokuwa kinatesa kanisa la Arusha au kanisa la Tanzania kipindi cha mitume na manabii, Mungu aliponyanyua, ilikuwa inatesa kitu kinachoitwa nini? Upendo. Mimi Mungu ameniita muda mrefu kidogo, miaka 20 iliyopita, nilikuwa mfanyabiashara. Nilipokuwa mfanyabiashara, Mungu akaniambia nataka nikutumie. Nikamwambia Mungu sitaki. Kwanza kazi yako ni umaskini. Sitaki umaskini. Nilikuwa nafanya biashara Nairobi, nafanya Mombasa, nafanya wapi? Mungu ananiambia nakuita unitumikie. Nikamwambia sitaki. Kwa sababu moja, kwetu ni maskini na mimi napambana kuinasua familia yetu kwenye umaskini, alafu nakuja tena kuniingiza kwenye umaskini. Nikamwambia kama ni Mungu wa kweli, nitoe kwenye umaskini kwanza. Nilikuwa nimesahau na Mungu. Siku moja Mungu akanitokea akaniambia, kwa kuwa umenikaidi na umekataa kutii ninachokuambia na kuua. Niliposikia kufa tena nikasema Mungu hapana. Alishika bwana. Naomba rehema. Nikaanza kuomba. Mungu alichoniambia neno moja tu. Aliniambia mama yako alifanya agano na mimi kwa ajili yako. Unajua mama jamani ana nguvu kubwa sana.
Amen.
Nilikuwa karibu na mama sana kama Yakobo. Amen. Kama nani? Yakobo. Sasa mama kumbe alikuwa anatoa sadaka kwa watumishi wa Mungu. Akija anatoa sadaka, anatoa sadaka. Mimi nilikuwa mlevi kweli, nilikuwa nakunywa kreti zima. Ilikuwa initosha. Mimi nakunywa kreti zima na konyagi chini ndio kidogo nifanye hivyo. Sasa Mungu akaniambia, maana nilifanya kuanzia miaka 9 nilifanya biashara huko na mambo huko. Mwaka huo pesa ipo, pesa ipo. Pesa ipo. Sasa Mungu anapiga kodi hii mwaka 2000 nimeshakodea vitu vingine. Amen. Lakini Mungu alichoniambia, mama wako alifanya agano na mimi kuanzia sadaka. Kwa alipotoa sadaka alisema huyu mwanangu nayempenda lazima awe mtumishi wa nani? Wa Mungu. Mimi nilikuwa na geto, maana kama sijaoa Mungu anamuona kuwa kabisa kabla sijaokoka. Amenizuia kabisa. Nikishuhudia siku mbili tatu nakimbia. Siku mbili tatu nakimbia. Amenizuia kabisa. Mpaka nikaita mimi sioni kabisa. Lakini Mungu alikuja kunificha damuni mwake wakati sasa nimekuja kukutana naye. Amen. Kwa akaniambia nina agano na wewe.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kwenda popote. Lazima unitumikie. Huko ulipo ndio maskini imekaa. Maana huko huwezi kujitetea. Aliyokuwa kwangu utaitetea kwangu. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia Mungu jambo moja, kwetu wafikishaji, maana ndugu zangu walikuwa wakiokoka, akimaliza miaka miwili amesimama kwa Yesu. Ah, ni vigelegele. Ni vigelegele vya sifa. Watu wanasema huyu kweli amekufa. Lakini mimi sasa naitwa na mimi sasa nilikuwa kwenye mlango huu. Na Yesu ananiambia sasa nitumikie. Ilikuwa kipindi kigumu sana. Mimi nimeokoka kwenye dini. Sijaokoka kwa kweli sehemu laini. Na okoka na ndoa kama kwenye dini huko. Sasa nikamwambia Mungu nimekubali basi. Lakini tupatane pamoja. Miaka 5. Ukinifanya kuwa maskini tunaachana. Saini yako. Yaani kama mkali nimekaa porini nakaa na Mungu. Naongea na Mungu namdai. Yaani naona hisia lakini simuoni Mungu. Yaani naona hisia Mungu yuko hapa. Saini yako, nikachukua barua, nikachukua karatasi, nikasaini. Miaka 5 tunaachana hapa. Haleluya. Ilikuwa ni ya kwangu mwenyewe. Sema amina. Kwa sababu katika vita nilikuwa napiga vita nini?
Roho ya umaskini. Amen. Na kama unaisikia roho ya umaskini.
Amen.
Sema sio maskini, roho, hebu sema roho. Roho. Sema roho. Roho maskini itafanya tufarakane na imani. Amen. Sasa nilikuwa naipiga vita nini? Umaskini. Alafu mimi sasa naingia kwa Yesu. Yesu akaniambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Huku ulipo nitakutetea. Ukiwa kwako nitakutetea. Ingia kwangu uone kama kuna maskini. Na kweli miaka 3 haijaisha, nikaanza kupata mashine ya kusaga, nikasema yako afadhali. Afadhali kidogo. Nikaanza kufanya hivyo. Na hubiri injili sasa nataka kupigwa mawe, wale nahubiri kwenye dini. Kuna siku nimehubiri kwenye dini yetu, kwenye kanisa moja nikaagiza moto. Moto ikashuka kwenye. Watu wakajikojolea na kujisaidia kanisani. Watu wakaandamana kwa mchungaji. Watu wanasema huyu mtu ametuharibia kanisa letu. Kanisa letu haliko hivi. Hatuombaki kama vichaa, tunaombaga sisi maombi yetu ya ustaarabu. Bwana akaenda wewe kata msalaba. Sasa mimi nimepiga injili, nikasema kwa kuwa mtaki kunisikia, naagiza moto. Na kuna moto ilishuka. Mimi naona watu wanafika, na mimi naangalia moto kutoka. Mimi nashangaa. Haleluya. Nilichokuwa natafuta Mungu anithibitishe nini jamani? Mungu afanyaje? Anithibitishe, maana alikuwa nielewi. Nikirudi naitwa pepo. Naitwa ni Pentekoste nimechanganyikiwa. Nikashika mmoja na mchungaji mmoja akaniambia twende kwenye ile kanisa la Pentekoste pale, nikamwambia siendi. Siendi. Mpaka Mungu aliniambia nenda. Sasa ndio bado na bado sasa hivi. Mchungaji mmoja akaniambia na kuliwa Mungu, nikamwambia Yudo tumepiganaga zamani. Kwa hiyo nakupenda sana, tupigane vizuri. Nikumbuke enzi yangu. Alipoona ndio kasema tunasema ndio mambo mambo peke yake. Haleluya. Sasa utafanyaje? Yesu amekwambia kaa hapa mpaka nitakapokuamuru, huku unapigwa vita na ndio nitetee sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakufa mnatoa mimi wa kipindi kigumu. Kwa nimekaa miaka 12 kwenye dini na wabiri injili. Nimeshuka sana injili, lakini Mungu anakuja kunithibitisha, anaambia toka sasa, nimeshafikia hatua kutoka, nitumikie sasa. Na toka nilikuwa na marafiki watu wakubwa. Wale watu wakamwambia jamani, Mungu ameniambia nitumikie sana. Sasa wakaniuliza swali, ulikuwa mtumikie Mungu? Nikamwambia hapana. Nilikuwa natumika chini ya mamlaka ya watu. Sasa Mungu ameniita sasa kwa njia hii. Tulibishana na wale marafiki zangu ambao walikuwa nao wananibeba, akaniambia sasa kwa sababu umegeuka, bwana tunaachana kwa amani. Nikatengwa, nikabaki peke yangu. Nikawa mtu wa hema, mlimani, maombi, kung'ang'ana na Mungu. Mungu akaniambia sitakuacha, sitakupungukia. Watu walikuwa wanasoma. Ananiambia watasoma na watafanikiwa. Haleluya. Nifungie tu. Na sasa Mungu amenihamisha hata hema, watu wamenikimbia wa maana na nakutana na watu ambaye wana shida na dhiki kama Daudi. Mtu anakuja anasema nabeba vikoba, baba nisaidie. Sasa unaonyesha hata msaada sana kumsaidia. Nabeba vikoba baba, jana sikalala njaa, namsaidia. Na mtu akija kufanya maisha. Kwa hiyo nimeanza, na rafiki yangu mmoja akaniambia, unaombea mabibi wa mchicha, una akili kweli? Unaacha kama kuhubiria wafalme Dar es Salaam wapi na wapi? Nikamwambia Mungu amenitenga kidogo. Wakati Mungu amenitenga, nimekazi semina 40. Kazi semina 40. Yenye hela. Nataka kwenda naambiwa nani amekwambia nini? Na kwamba kuna naitwa bwana, mbona kuna semina za fulani? Niangalia sasa naambiwa alikwambia nini nani? Nikatulia mbele za Bwana. Nikamwambia Mungu nataka nifanye nini? Akaniambia nimekutenga kwanza utamie hema lako. Nimeteseka nikasema kazi. Kutamia huduma yako ni gharama kuliko kutamia huduma yako wengine. Amen. Niliteseka, nilikonda, watu wakasema huyu kwa heri, kisha ameshachanganyikiwa kwanza. Nilikaa mbele za Bwana, nilikuwa mtu wa mlimani kanisani, mtu wa mlimani kwenye hema, mtu wa mlimani nyumbani kwenye hema, nalia kama mtoto. Hadi baadaye Mungu akaniambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Baadaye sasa nakuja watumishi wakanifuata wa CPCT wakaniambia bwana tuungane pamoja. Nikaambia, nikamuuliza Mungu, Mungu akaniambia hii sio chama chako, si ndio? Huko watakuharibu na wao. Nikatulia. Hii ilipokuja umoja wa mitume na manabii sasa, hii baraza, nikaambiwa hapo ndio kwenu sasa, ingia kwa amani. Nikaambiwa ni pachafu sana, watu ni wachafu sana, lakini ingia huko huko, maana ni nyumbani kwako. Utasafisha nyumbani kwako, patakuwa safi, mtaendelea mbele.
Amen.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo nimeingia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata huwa watu wakigeuka kusema huku ni uchafu, Mungu ameniambia. Siku moja nitamani kweli kuondoka. Maana vile siku moja kuja akasema kwenye akasema mimi naondoka. Sasa siku moja Mungu ameniambia uchafu wote ulioko huko ndani. Nikasema sasa nibaki. Vile kweli ameona. Isha hizo kweli ni sawa kabisa. Lakini Tukimbie uchafu? Bwana Yesu akukimbia uchafu. Tunapokutana watu tano 10, kila mmoja na madhaifu yake. Amen. Bali tuna nia nini? Nia moja. Tunaamini huduma ngapi? Huduma tano. Fanya hivi, sema huduma tano. Fanya hivi. Fanya hivi. Maanake ni nguvu ya imani. Huduma ngapi? Tano. Maanake nguzo ya Yesu. Mradi tunaamini nguzo ya Yesu yuko hapa. Na kwa hiyo lazima tutanoana, tutatengenezana, tutafika kunakotakiwa kufika.
Amina.
Haleluya. Kwa kiukweli huu umoja haikuwa rahisi. Nikija sasa kwenye masuala ya leo hii, masuala ya kuwa na umoja na kukaa katika umoja, lazima tuwe na upendo. Upendo si mwingi wa watumishi wa Mungu. Huwezi kuona mwenzako anaangamia ukamchekelea. Unaweza kumchekelea kwa sababu ni mwenzako. Huwezi ukasikia mwenzako ameharibikiwa ukasema ndio. Utasikia kuharibikiwa. Juzi nimesikia ishu ya mtumishi mmoja, nililia mpaka asubuhi. Nililia mpaka asubuhi. Nikawa kama nimetenda ile dhambi. Nikaingia kanisani nikalia kwenye madhabahu kama mtoto. Nikamwambia Mungu, Mungu naomba rehema kwa sababu mimi nimetenda dhambi. Sasa naambia ulitenda saa ngapi? Nikamwambia mwenzangu nikumbe mzee. Yaani nimelia kanisani sasa ambao alikuwa na wanao wananiambia wewe unalia, nikamwambia niache. Nikatubu sasa. Nikamwambia Mungu nipe neema kumlilia Mungu mpendwa kumshangilia. Wapendwa katika Bwana. Safari ya kumtumikia Mungu katika kweli ni ngumu sana. Safari ya kutumika na Mungu katika kweli ni safari ngumu sana. Nataka niwaone watumishi wa Mungu. Kama Mungu ametuamini akatupa neema ya kukaa katikati ya huduma tano, wewe ni wa thamani sana.
Amen.
Kikubwa kinachotakiwa kwako, jipatanishe na Mungu usiku na mchana. Usimwache Yesu kwa ajili ya kukimbilia vitu vya dunia. Mimi pesa nimeshika sana nikiwa duniani. Na nikashika vile vile nilipokuwa kwenye dini. Mimi semina yangu ilikuwa milioni 2 milioni 3. Sababu semina yangu ilikuwa kawaida. Ilikuwa Dar es Salaam watu walikuwa wananiambia. Lakini Mungu akaninyima hizo bahasha. Akaniambia bahasha uchukui tena, ingia kutamia huduma yako. Ni ngumu sana unajua. Anakuwa tuligombana na Mungu. Yaani miaka 3 Mungu ananiambia toka nitumikie, toka nitumikie. Mungu akanichapa siku moja kipindi ambacho sahau maisha yangu yote. Na nikamwambia mama nimekubali. Nikaacha bahasha, nikaacha heshima, nikaingia kwenye magunia, nikajikabidhi kwa Mungu, nikakubali kutukana na kudharauliwa na kutengwa na watu wa maana. Ukawa na mawaziri watu wakubwa walikuwa nikienda Ikulu nakaribishwa. Mheshimiwa amekuja. Leo hakuna anayenijua, wote wamenikataa, nimebaki peke yangu. Nimebaki na Yesu peke yangu.
Yes.
Amen. Lakini sikukata tamaa. Nimesoma upande wa Yesu 100%. Yesu bado yuko watumishi wa Mungu. Naomba leo tunapokutana pamoja, naomba kama wewe hujalikana nafsi yako, jikane nafsi yako. Hii safari ya Mungu. Usiende labda kushangilia labda kama hujaamua vizuri, kama ukiamua vizuri, kushangilia itapungua. Kurama kakutana. Kurama kukataa. Kurama kusema si mwenyewe huyu. Huyu amekengeuka. Huyu hayuko na sisi tena. So tayari Mungu amekupa wajibu. Kila mmoja msikilize, ni kama ya vidole. Fanya vidole. Ziko sawa? Ziko sawa? Ukifanya hivi. Hebu iko sawa sasa? Eh? Siko sawa? Ah, kwa nini? Tunashika kitu kimoja. Lakini ikiwa hivi haiko sawa. Sasa mitume na manabii huduma tano, tukikamata pamoja kanisa la Bwana, tukiombeana pamoja, tukinia pamoja, tuna uwezo mkubwa wa kushinda shetani aliyeingia kanisani leo ili kusulubu kanisa la Bwana na kuharibu kanisa la Bwana. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. Bwana ongea na watu wanasikia. Kaka tu pamoja. Amen. Niangalie mimi. Haleluya. Watumishi wa Mungu tuamue pamoja. Wana wa Arusha, Arusha hii. Wangapi wanafahamu sasa hivi Arusha ndio kitovu cha Ulawiti? Wangapi wanafahamu cha? Arusha ndio kitovu cha nini? Cha Ulawiti Tanzania. Kama kanisa leo tukioneana wivu, ukimkuta kwenye wana anajenga kanisa lake, unasema kwani amefanyaje leo? Bwana, mwambie hivi, mwenzetu umefanya fanyaje mpaka umefika hapa? Nipe hatua na umefanyaje? Na wewe kaa mbele za Bwana, Mungu atakuinua. Amen. Haleluya. Mungu ndiye anamshusha mtu, ndiye anamuinua mtu. Amen.
Mungu anamfurahisha mtu, yeye anamtajirisha mtu. Mimi nakaa kwenye kanuni ya kimungu mpaka leo Mungu hajawahi kuniacha. Mungu hajawahi kuniharibikia. Hakuna siku nimelala njaa au watoto wamekosa ada ya shule wanasoma vyuo. Hakuna siku amekosa. Hakuna siku, sababu namtegemea Mungu aliye hai.
Amen.
Amen. Watu wengine wanafanya kazi. Haleluya. Wanafanya kazi ya ziada. Lakini mimi siruhusiwi kuwa kwenye kazi. Mimi ni mkulima. Nataka kulima. Mimi ni mkulima. Napenda kulima sana. Na naomba sana watumishi wa Mungu hamasa. Shika mashamba.
Amina sana.
Wewe mkuu unatembelea tu. Ni kama bosi. Unafanya hivi, fanya hivi, alafu ni kwenye kazi ya Bwana. Hayo sio kushika jembe kwenda ah ah. Wewe tembelea kama bosi, sema amina. Ili usitukane na usichunguliwe. Ni aibu mshirika amkulishe mtumishi wa Mungu. Lazima nitie wivu kabisa. Yaani ni aibu leo unategemea shirika akulishe. Yesu kwa asipokuja, si unakuwa tena watoto. Si unakuwa watoto wapendwa, si unakuwa watoto wako. Sema nimekataa wala kutegemea shirika. Mimi kuna kipindi nimeanza kanisa wakafika watu 200 300. Baada ya muda wakafika kwa wakabaki 50. Nikamwambia namna bwana nikasema sijaita. Lakini nilimwambia Mungu mzuri waje sasa sadaka. Na walikuwa kama wakurugenzi, wale kwa madokta, watu wenye hela. Ambao walikuwa ni kwa. Baba amesema. Sasa fitina ikaingia. Na unajua fitina, nilichomwambia Mungu ilinde na uzao wangu. Mama akipata shida leo, kwa nilichomwambia mama, nenda kwa Profesa Dar es Salaam. Kaa wiki moja. Leo Dodoma na watoto wengi, leo Dodoma kakae. Tulia kwanza majira ya hizi. Maana nilimwambia baba hii kazi na acha kazi yako. Wewe ndio umeitwa. Hii kama ni hivi bwana, wacha nirudi kwa baba. Alipofika nirudi ndani nimekuwa nikamwambia na kazi.
Amen.
Sasa tunaendelea na kazi ya Bwana. Sema amina. Walisubiri tukawaombe tukawapigia magoti pia hakunaga. Haleluya. Ndicho nacho ni cha thamani. Lazima watafute cha thamani cha kwetu.
Amen.
Amen. Haleluya. Na kutia hamasa mtumishi wa Mungu, usirizike na hali ulionayo. Una watoto, usiwategemee washirika. Washirika watageuka. Usema kwamba wale washirika 100, 200 imeshafika, bado siku aligeuka ndio utajua kweli wale si wa kwako. Na kuna watumishi wengi wanawaacha watoto wao, wanazama kwenye huduma peke yake, alafu unasahau watoto wako. Ndugu yangu, watoto wako watakuacha, lakini washirika watakuacha. Mimi lazima nikutie wivu, kwa sababu nakupenda mimi nakupenda. Una watoto leo, watoto wako mzuri, maana leo walioharibikiwa na akili na watoto waliokosa thamani duniani ni watoto wa watumishi wa Mungu. Ni aibu. Kaa na watoto wako kwa amani na kwa upendo. Ona kama shirika kwa upendo na kwa amani. Tunza ni wako. Biblia inasema hivi, mtu asiwezi kusimamia nyumba yake, afaa kusimamia kanisa la nani? Hapana. Nimekasirikia hapo. Aliona Mungu alinificha kabisa nisiwe kabla sijaokoka. Alininyima kabisa. Kuna mwanamke alikuwa anaamua kabisa, nimeshapeleka mali kila kitu. Mungu ananiambia no. Na kwa sijaokoka hapa. Alafu nikasikia habari mbaya kwake. Na mimi nilikuwa nachukia sana mtu nikifumania kwenye usingizi. Nikamwambia wewe msinzi mbavu. Kweli. Hapo sijaokoka lakini siku. Mungu akasababisha niishi. Mimi nikimbie, sema amina. Nikatoka. Wazee wakaja wakanilaani. Usipomuoa ule binti tunakulaani. Wazee wakaja wakapiga marungu chini, wakakaa chini, nikamwambia laana isiyo na sababu haipigi mtu. Wewe ni laana asubuhi mpaka jioni, lakini hufanyi kitu ngo. Anayeoa ni mimi. Hainipa mali, sidai hata chochote, nimesamehe bure. Kuna shida gani hapo? Haleluya. Kwa kama umeoa kabla hujaokoka, umeolewa kabla hajaokoka mtu, sikiliza, ni maisha ya kubahatisha. Ingia kwenye maombi ya toba na kumwambia Mungu, nipe neema sasa, nifanyeje?
Amina.
Kuna wengine wanafanya hivi, mitume na manabii wanarahisisha. Bwana Mungu ameniambia toani, kaa huko kwa heri kwa mafu. Kama mwingine pale. Au mwingine pale. Na mtumishi mmoja na habari yangu mbaya. Ameoa Mtoni. Alifungua kwa kanisa kuna mtoni akaoa kwa mtoni. Akaja Unga Limited zamani kama yuko hapo zamani, akaoa tena Unga Limited, akaenda tena Sumbitini, akaoa tena Sumbitini, akaenda tena Unga Limited nani kule chini na akaoa tena. Jamani. Hapana. Sasa aliyemuoa la tatu alikuwa ni askari. Na sasa nataka nikamwambia baba, huyu mtumishi nataka nikampiga. Nikamwambia sasa nataka nikamwamisha madhabahu na mimi nizalisha mtoto. Na kweli ameniombea nimepona akanioa. Lakini ameniachia mtoto, ameenda kuacha, nataka nikampiga madhabahuni mimi askari. Na hasira nikamwambia usimpige mtumishi wa Mungu.
Nikamtumisha huyo mwanamke, yule mwanamke. Nikamwambia, tulia mbele za Mungu. Tuliza hasira zako. Wewe shida yako. Akasema ameniaibisha sana. Tunaambiwa naye. Nikamwambia okay, tunaomba maombi ya toba. Nikamwita yule mtumishi akakaa. Mara ya kwanza, mara ya pili amekataa. Baadaye alikuja kufumaniwa kwenye nyumba ya watu, alipigwa mpaka amekimbia anaenda si wapi. Sasa ni aibu. Mtumishi wa Mungu, anazungumza na watumishi wa Mungu. Lazima jamani, mnanipenda? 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 Nilisema hata mimi sinakubaliana na mimi. Aibu mtumishi wa Mungu kuitwa mzinzi. Watumishi wa Mungu ni watakatifu. Mitume na manabii ni watakatifu waliotengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Naongea jamani, wewe usinong'oneze mali, baba, usinong'oneze mali mtumishi wa Mungu. Amen. Mwenyewe mimi nasemaga ukweli. Hata ukinikasirikia pale unasema siko na wewe. Sema amina. Nakupenda, fanya hivi, fanya hivi. Anayekwambia ukweli sana anakupenda. Anayekuchukia si akwambia ukweli. Inamaliza ukweli. Ni aibu. Watu wote usinzi, usinzi inaharibu nguvu ya kiroho, kisheria. Kipawa na nguvu ni tofauti. Kipawa, kuna nguvu inatenda kazi kwenye kipawa na kuna nguvu inatenda kazi kwenye nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu kama ni nguvu inatenda kazi ndani yako, hata kipawa sipofanya kazi, ile nafsi yako inafanya kazi. Sasa kipawa ni tofauti na nguvu ya nafsi. Nafsi ya mtu inapokuwa timamu na kuwa sahihi kabisa mbele za Mungu, kuna nguvu inatoka ndani yako ambayo hata kama hujaomba, ile maombi inatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Maana nafsi yako hujaiuza katika vitu ambavyo inaweza nafsi ya mtu kisheria na kusajiliwa kisheria, kuzini, kuinamisha kichwa chini, miguu juu, ni uzinzi. Sasa divai na usinzi ondoa fahamu za nani? Asema kwamba atangamiza nini? Nafsi yake. Jambo la kuangamiza nini? Japo kweli na waamini Biblia, mimi naamini Biblia.
Amen.
Siku ya Sabato amenikabidhi Biblia. Akaniambia hii ni kweli na amina.
Amen.
Haleluya. Ameniambia wengi wamechafua. Wanangu waweza kuambia Biblia, neno langu liko hai. Halijapitwa na wakati.
Ndio.
Halijachakaa.
Ndio.
Ni hai milele. Na kitakacho kuhukumu siku ya mwisho ni neno langu la uzima. Nikamwambia Mungu nisaidie, nisaidie. Haleluya. Nimekutana na Yesu kabisa, Yohana 10:10. Maana nilikuwa mbishi. Nataka nikutane na Yesu mwenyewe. Ili nisije nikasema baadaye nikageuzwa. Mimi maana nilikuwa mbishi. Nikamwona Yesu, Yesu akanitokea. Amevaa tendeni. Alafu macho yake ni yale ya moto kama ufuna na maziwa. Alafu akanyosha mkono, angalia ni mimi. Ubavu, angalia ni mimi. Miguu, angalia ni mimi. Alafu akaniambia, mara kwa nimepanda gari yake. Ingia lakini sio sherehe. Na ngoja nakumbuka vizuri. Ingia lakini sio nini? Sherehe. Maana yake si raha kama unavyofikiri. Kuna vita. Hapo ndio kuzimu nono sana. Sio sherehe maana yake nini? Nikamwambia mnataka niende jehanamu. Mimi sio nikasema jehanamu hakuna. Nisio nikamwambia watu kule nikamwambia jehanamu hakuna. Nikaona jehanamu kweli. Ile moto hailikuwa imewashwa na nani? Ilikuwa inatoka na kula dunia nzima. Nikamwambia nataka kwenda kuzimu kulivyo. Kule hewa hakuna. Hakuna hewa kabisa. Nimemwona baba yangu mkubwa ambaye alikuwa na makengeza. Nimemwona kule. Alikuwa kweli alikuwa mzee wa kanisa. Lakini alikuwa kiroho. Alikuwa na makengeza. Nimemwona kule. Nikasikia sauti, twende wanangu. Nimetoka huko nimekunywa maji vita viko. Nikamwambia nataka niende mbinguni. Kabisa nikapita kwenye mlima chini baba. Nikaambiwa ukiteleza hivi tu unaanguka chini. Ukianguka maana yako umeisha chini. Sasa nikapita, nikapita, alafu yule malaika akaenda akamwaga kani kani kani. Alafu nikafunguliwa mlango. Nilipoingia kule, sioni mwisho tena, sioni mwanzo tena. Ile mji jamani ni nzuri, ni nzuri. Alafu niliona kule, naona malaika walikuwa wanalia, alafu wamefunika hiyo viti na vitambaa vyeusi, alafu wamekaa chini. Nikauliza kwa nini? Nikamwambia watu waliokufa nje ya Kristo Yesu, waliofia dhambi, hawatakuja huku milele. Nikaona wengine wanarukaruka wana vitambaa vyeupe kabisa, wamefunika vile viti. Nikaambiwa kwamba hawa bado ni watakatifu duniani. Nikamwambia msondoke hapo. Nakaa huko, niko nzuri, hewa haijulikani natoka wapi, hiyo taa haijulikani natoka wapi. Ha! Ile uzuri sasa kuona maisha yako. Nikaambiwa hujafanya kazi. Na ukicheza, wewe jana mna kuhusu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nikatoka hapo nimehubiri injili kwa adabu.
Amen.
Nimeshapona. Haleluya. Kwa nini jamani? Why? Nimeshapona uzinzi mara 17. Nimeshafungua nyumba na mwanamke. Mwanamke ameniita mwenyewe. Ananiambia usipozini na mimi na kutangaza wewe ni mzinzi. Nikamwambia naomba nisamehe. Alafu tutakutana pamoja. Nikamwambia nipe ruhusa tu nitoke nje kidogo. Alafu nipunge hewa, huwa mimi napata nguvu namna hii. Nilipotoka nje nilikimbia bila viatu. Haleluya. Yes, ukimbia nini?
Sasa mwenyewe utakemea sina nini kwa hilo? Sina wakati. Sina wakati mwana. Unasema kila dhambi ni alifanya dhambi ni nani? Lakini haya na mwili wake. Unalo mwenyewe hilo pepo liko ndani. Hiyo jamani ya kukimbiana. Hakuna mbingu hapo. Sema amina. Haleluya. Kama nasafiri kwenda mbinguni. Sikiliza, hiyo mbingu jamani, kila siku ninalia usiku na mchana. Mwambie Mungu nimekosea wapi? Hata nikirudi nchi, naenda mbele za Mungu, wapi nimekosea? Naenda mbele za Mungu, wapi nimekosea? Okay, nimetoa unabii, nimeeleza kwa mambo yao, labda nimekosea wapi, nimefanyisha mtu labda nimetoa unabii vibaya. Okay, naenda mbele za Bwana nalia, mbele za Mungu. Ili nisije nikafanya nikaachwa. Paulo akasema kama nisiwe mtu wa kuambia wengine, nikawa mtu afanyaje? Kukataliwa. Watumishi wa Mungu, naombeni. Ni aibu sisi. Ni aibu. Ni aibu nasema kabisa. Ni aibu tu. Sema tu, fanya vile. Tu. Mbona hataki hiyo? Sema hata hiyo katika jina la Yesu. Mtu Mungu amemheshimu. Mbona Mungu amemheshimu na amekutenda? Wewe ni mtakatifu kimungu. Yaani mbele za Mungu unaheshimika mno. Wewe mtu wa mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, wewe mtu tu. Umesema na mtu aliye kazi maalum. Sio mtu wa kucheza tena, ni mtu ambaye Mungu anakuamini. Mbingu inakuamini, inakupa mamlaka. Unaweza kutoa pepo hapo nikakimbia. Sasa wengine wanafanya uzinzi, akitoa anasema kuna kule nje kipawa nilikuwa pepo. Si wewe. Wewe ukiwa kama unapiga na nyuma na wewe kama hivi. Siku moja nimeenda kwenye kanisa moja. Mchungaji akaniambia, "Mimi bwana natoka mapepo." Nikamwambia, "Lakini wewe ni mzinzi." Haleluya. Bwana usiku gani? Wewe ni Mungu. Akanikatalia. Akasema sasa leo tuje kanisani kwako. Nikamwambia Mungu, naweka kipawa pembeni, abaki kama yeye.
Yes.
Na mamlaka ya kusema amina. Kama ni mzinzi leo kanisani kwako naweka pembeni kipawa au usimame kama wewe kama unaweza kutoa pepo. Wewe unaweza kaenda. Nikalitoa mapepo. Kabla ya mapepo. Mungu akakaa pembeni. Acha Yesu, pepo kwa maana akamshika alikuwa amevaa tai. Akamkuja na tai yake akamnyonga. Akamnyonga Yesu anasikia ya nitakuoka mfano. Nikamwambia toka kuanzia katika jina la Yesu. Nakwambia akakaa pembeni anahuzunika. Sasa nikamwambia kilichokuwa kinamsaidia ni kipawa. Kwa kuwa Mungu alikuwa ni wa mtu akimtumia kipawa chako ndio kinafanya kazi. Sasa nikiinua kipawa umekwenda kwa Yesu mpaka. Nafsi yako iko empty, hamna kitu. Hamna kitu. Maana sasa mimi naweza hii kitu. Ni kama utanyonga utakufa, huwezi kitu. Haleluya. Yesu anasema kwa nini na mwisho nani? Watumishi wa Mungu ni watu wa maana. Ni watu wa maana sana. Mungu amekuheshimu. Ni aibu sana mtume na nabii kufumaniwa na watu wake za watu. Ni aibu sana. Hebu naomba tujenge kanisa lenye nguvu. Kanisa lenye nguvu ni kanisa la watu wanaoishi maisha ya upendo wa Kristo Yesu ndani yao na wanaishi maisha matakatifu. Sema amina. Haleluya. Hata kama madhabahu iliyokuzaa si takatifu, wewe mtakatifu. Kwa nini sababu nyingine nikabaki kwa mtakatifu? Mungu alikuwa na hekima. Angalia, inakaa kwenye dini kule, unakuta watu wanadeki hapa mchana kweupe, mchana kweupe, lakini mimi hapa napita hivi. Neno ni baraka sasa, lakini inatoka sana.
Amen.
Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Kama hiyo connection ipo ndani yangu. Fanya hivi. Sema kama connection ipo ndani yangu. Kuanzia leo ife. Fanya hivi. Kuanzia leo ife. Kwa jina la Yesu. Kinachotesa ni vinasaba vya kwetu. Vinasaba vya nini? Ngoja nikupe ufahamu. Kuna mtumishi mmoja siku moja ameenda mahali. Akakuta watu hawaji kanisani kwenye semina yake. Akasikia ndani yake zini ya mwanamke mmoja. Sasa akazini kwenda mwanamke watu wakaja kanisani. Sasa siku Mungu ametenda. Sasa baadaye Mungu akaja kumwambia hivi. Siri nimekwambia zini ni uzima wa kwenu ili ipatanishwe na wale mizimu wa huko, ili muwe kitu kimoja, msiwe na ubishi tena, muwe na polisi moja, ili wale watu wakubali. Yule mtumishi ameacha Mungu pale mpaka leo. Kuna sauti aina tatu ndani ya mtu. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya shetani, kuna sauti ya mtu mwenyewe. Sasa ile nafsi yako maana yake nafsi ya mtu mwenyewe, maana yake nafsi yako inaoana na mzimu wa kwenu. Sasa wewe unatafuta hii sauti. Sauti ni nani inatoka ndani yako? Sauti gani inayokuambia? Sababu sauti ya Mungu sio machafuko. Ni sauti ya Mungu ina adhama, sauti ya Mungu ni kuu, sauti ya Mungu ina mamlaka, sauti ya Mungu ina na ushindi, sauti ya Mungu haitaki dhambi. Haleluya. Haleluya. Paulo akasema hivi, siwezi kuyajenga yale ambayo nimefanyaje?
Bomoa, umesema Yesu nakubali wewe na nifanye kuwa chombo chako. Na kabisa bomoa kile ulichobomoa, usijenge tena. Haleluya. Mimi dunia ilikuwa mbaya sana, nilikuwa mbovu sana, nilikuwa mbaya sana, lakini Yesu aliponitengeneza nilikuwa mwema sana. Haleluya. Na mimi sikushushwa, nilikuwa nilikuwa na mwanaume. Hai bwana Yesu alitengeneza, wanaume ngeisha leo. Lakini Yesu alipeleka ndani kabisa. Haleluya. Baada ya kuwa ikaja nje sasa. Kama nielewa kwa baba. Mungu anamweka kwa pamoja. Kama Yesu nisaidie. Mimi walikiingia mahali kama ukiendelea mimi nakupa adhabu, napeleka ndani. Nielewa hiyo? Kama ni mwanamke hisia unapiga sia napoteza pia, alafu unawe kama sanamu, natembea kama sanamu ndogo. Hakuna hisia yoyote. Mpaka utubu katika jina la Yesu. Mungu nisaidie. Sasa kuna kuruka na mimi tunaona jamani kwa kuzimu aende mbinguni.
Amen.
Haleluya. Jamani hiyo mbinguni nzuri. Kiukweli nimeona. Hata mimi sasa mimi nimeona. Nimeona Yesu alivyo. Nimeona kuzimu kubaya na kule kuzimu ni hakuna hewa. Ni hewa ukashuka ukakaa unaona wenzako mbinguni, wewe unaamua kupita kushoto. Nitaka kwa jina lako, nifanye kwa ajili ya Mungu Yesu Mungu wangu. Siku ndio Mungu kwa jina lako. Ni aibu mtumishi wa Mungu. Umestruggle, umefunga, umeomba, umefanya nini? Umejilipua, umefunga samakavu mpaka umechungulia tumbo la mlei. Alafu nani ndio kwa sio mtumishi wa Mungu. Sema ni aibu. Sema nakataa hii aibu. Kwa jina la Yesu fanya nini? Funga, funga aibu. Haleluya. Haya, yaani aina ya pili ya umoja. Aina ya pili ya umoja ni kusaidiana. Ni kufanyaje? Kusaidiana wakati wa shida na wakati wa raha. Kuna misaada mingi tunaweza tukatoa. Msaada wa kwanza ni msaada vile vile wa kujuana madhaifu. Amen. Sikiliza. Mimi huwa nikimsaidia mtumishi wa simsemi. Na nikitoa msaada simtangaze mtu. Kuna wengine ambao ukimsaidia mtu hata kimwana labda amempigia labda suti, anasema yule ni yule nimempigia ile suti mimi, au siku nisalimie. Yule bwana mimi nimebeba siku nyingi. Yule bwana nilikuwa nampa hata nauli. Yule bwana nilikuwa nampa hata suti yangu, nilikuwa nampa hata tai yangu, hata kiatu alikuwa hana. Yaani mtumishi wa Mungu, ukitoa kwa mwenzako, hebu sahau. Umemsaidia Mungu, umempa Mungu kazi, umempa Mungu sadaka. Amen. Ndio maana kusaidiana, maanake umoja lazima tusaidiane. Una neema fulani, sawa. Huyu amekuwa na neema fulani, usimkimbize. Usimtukane sana kama shida yake. Lakini na wewe usipokee kwenye shida. Kwani uko kwenye shida wapi? Sema na hiyo. Haleluya. Mimi nimesala hizo siku tatu. Na sio nimefunga. Nilikuwa sina chakula na tumekuja na mke wangu. Tulikuwa kwa ukanikuvae sadika limshoni. Alafu tunakula. Tunakula saa nyingine tunaweza kushinda saa nyingine. Tunakula mlo mmoja kwa mwezi mzima, lakini hatusemi. Tunatengeneza mfumo. Sema mfumo. Kutengeneza mfumo lazima ufanyaje? Upite usahau kidogo, upite kidogo. Amen. Mfumo hauwezi kunyoka bila kufanyaje? Kupita magumu. Sasa wewe unapita magumu, unaanza kutafuta msaada. Sikiliza. Sana magumu yako unatengenezwa wewe. Kama uliomba Messi wakati wa magumu yako, kipindi cha kubarikiwa inakwenda kwa wale waliokusaidia.
Mm.
Oh, unajua kabisa hili ni jaribu la Bwana, hili la kwangu, navumilia la kwangu mpaka kieleweke. Haleluya! Nafunga kidogo. Amen. Nafanya nini? Nitengenezwe hii na hapa. Maana hapa inaweza ikawa sawa, lakini hapa ni mbaya. Hebu tengeneza. Amen. Wewe na mtumishi mmoja ambaye alienda mahali akafungua kanisa, akapata washirika kwenye kampuni, maana alikuwa anafanya kwenye kampuni, washirika 100. Akawa fungu la kumi na nini na chakula, akabweteka. Alipobweteka pale, baadaye wale wafanyakazi wake wakahamisha kwa mmoja, tena mama mjane. Alafu akamwambia Mungu, sasa umeniandaa namna hii, nimeacha kazi zangu, nimekuja kufanya hivi, na niombea nife kama Elia. Jamaa akakaa hao akasema, nataka nife, aone, nataka nife. Akawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Mungu akamuuliza mjane, ndio mjane ambaye alikuwa chakula. Akapewa chakula akakataa kula. Siku ya tano jamaa anakufa. Kwa hiyo usikilize. Sasa akaletewa chakula siku ya kuvuta taratibu akala. Akasema sasa Mungu akamwambia, Usije kula umekufa mjinga kabisa. Akamwambia sasa nataka kuuliza Mungu, ilikuwaje? Akamwambia hivi, sikiliza. Wewe ulikuwa utengenezwa akili. Usiinue shirika. Angalia hili bonde lote lina maji. Mashamba yako. Ingia kazini, fanya kazi.
Ndio.
Yule jamaa akasema Mungu nisamehe. Nitegemea shirika, kumbe kutegemea Mungu ni baraka. Kutegemea wanadamu ni laana. Akatubu sana. Akaingia kwenye bonde, akalima kabichi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa ni supplier Dar es Salaam kabichi na mboga mboga. Ni tajiri ana magari matatu. Haleluya. Saa zingine Mungu anaweza kunyanyua akakuondolea matajiri kanisani. Useme ndio kwa sasa tunaanza kuomba msamaha. Kuna kitu tunatengenezea. Na mkiwa uko unaabudu wale watu. Maana sisi watumishi wengine tukiwa watu ni mkubwa wenye pesa, unakuwa unatolea mfano, jamani huyu anataka sadaka. Mungu anasema kwa kuwa unajivunia huyu na muondoa. Au kusaidia.
Amen.
Sawa ni kweli na sawa ni kweli. Wao wanavusha. Na inakuvusha na kupata akili. Amen. Usivushe mwenzako tu alafu unampa. Maana anasema Waswahili wanasema mtu akitaka samaki siku ya kwanza, siku ya pili nini? Yohana. Wewe ukampa mtu msaada leo, leo unasingizia hata kidogo. Sasa kutimizia, unaweza kutimizia mtu yuko jamani. Ndio alikuwa ratiba nyumbani kwako, huwezi hata kuingia hata robo. Amen. Sema Mungu nataka leo uhusike katika maisha yako. Sema Mungu nataka leo uhusike katika maisha yako 100%. Haleluya. Ndio sababu kama kwa Mungu. Namba tatu kwenye umoja. Namba tatu kwenye umoja ni kupeana siri ya huduma. Sikiliza. Hii huduma ina siri yake. Mimi kuna siri pale natengeneza, lakini baadaye nikaambiwa hii imepitwa, tumia hii sasa. Siri kubwa ya huduma ni maombi, neno, utulivu, kutokuwa na wivu na huduma mtu na kumchukia mtu, na ukimwona mwenzako ameinuliwa usimseme vibaya. Maana jamani, kumbuka unachokipanda ndicho utakacho kivuna. Leo unapoona mwenzako ameinuliwa, usianze kupeleka madhaifu yake kuwa huyu yuko moja mbili tatu. Kidole unayenyosha kuna ngapi nayekwambia? Je, wewe jana juzi juma ngapi? Aina kwa ngapi ilikuwa sasa hivi? Ukiwa namna hiyo, mtumishi wa Mungu, sikilize. Mimi siri yangu ya kukaa na Mungu ni mwaka 24. Kukaa na Mungu, mimi nilikuwa mwombaji, nasoma neno na utulivu kwa Bwana. Mimi watu wanapofanikiwa sioni shida. Alafu sisikii moyo kuumia. Nilizaa watoto wengi wa kiroho wakanikimbia, wengine wakanitukana hata. Leo na watoto wana watu wengi sana kuliko hata mimi. Lakini watoto sijawahi kuwashutumu wala sijawahi kuwalaani, kuwaambia kwamba ninyi hamtafanikiwa, mmemkataa baba yenu. Hapana. Naambia Mungu, kutana nao huko wasaidie wakujue Mungu wako. Kuna wale nimemkosa kwenye mkokoteni, na mshahara wa makanisa manne matano, lakini anisaidie. Anisaidie. Kabisa nisaidie. Kwa sababu nilimwambia mara alioa mtu wa kwanza akamwacha, mwaka wa pili akamwacha. Nikamwambia hii usinzi wewe, hii huduma tena. Kisa tunagombania usinzi. Siku moja nikafanyia lazima wanawake watatu, watena mabinti watatu, anatoka kwa huyu anaenda kwa. Jamani vijana, vijana. Nikamwambia baba yako mbona si anatoka kwa huyu? Kumbe roho ya baba yake ilikuwa ndani yake. Baba yake ameoa mpaka amezeeka, hana hata mtoto, hana mke hata mmoja, mpaka baadaye amekuwa. Nikamwambia vunja madhabahu Mungu. Hii madhabahu itakuletea shida. Alikataa kuvunja. Karibuni roho imeingia sehemu na nikamwambia sasa tunavunja madhabahu. Tunavunja utaki sasa sitaki. Mimi nataka nistarehe. Nikamwambia nenda huko unakojua. Sema Mungu nisaidie. Haleluya.
Yes.
Watumishi wa Mungu, hata ukichelewa nani kwa Mungu hivi? Hasha mtoto. Usimwache Mungu sababu unatafuta umaarufu. Kama kuna waimbaji hapa, nawapenda waimbaji sana. 2011, 12 Mungu akaniambia hivi, nimeizima uimbaji wa Tanzania. Nikamuuliza Mungu, kwa nini? Akanionyesha. Nikaonyesha waimbaji wakienda kurekodi lazima wazime na mbuzi mara saba, na wengine wanakulia makaburini wanafanya usije makaburini wako uchi, na wengine wanapata nguvu kwa waganga kienyeji. Kuna kitu anamezeshwa ili sauti itoke watu wakubali. Nikaonyesha waimbaji kama saba, akiwepo mmoja aliyetoka shida sana kule Kenya, ambaye alikuwa mwimbaji mkubwa. Nikamwambia Mungu, naomba uwaungue wote ili wajue kwamba Mungu amesema, nimewaita umenikataa. Nikaweka siku ya kwanza akanikataa, sema sisi hatutambui nabii wake. Basi ni sehemu ya kukaa pamoja kama watu wa nyumba moja, tunakutanisha nyumba moja, alafu baadaye twende kwenye huduma zetu. Na ongea kama sikia jamani. Haleluya. Shika ile uliopewa na Mungu, maanake ndicho utakachoulizwa siku ya mwisho. Tunapokaa kwenye moja namna hii, kila mmoja ashike alicho nacho. Sasa hivi kuna watumishi ambao kazi yao ni kuchukua vinara vya wengine wao watumie. Najua kabisa mchezo unachezwa tena Dar es Salaam, inachezwa Dar es Salaam na sasa imeshaingia Arusha. Nelson. Sasa anasema Nelson ana kibali fulani. Nakuonyesha. Alafu anatembea nao. Alafu hapo Nelson anazunguka akiinuka, kwa jina la Yesu, leta kinara changu, leta kinara changu, kinarudi. Na kuna watu wengine, Apostle Thomas hapo, ana kitu fulani, au tia. Alafu anatembea nao. Baada ya kwa jina la Yesu, leta, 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 leta. Nasema kuna mwingine tena anazungua, chukua na wote. Imagine nikasema kwa vitu vya Mungu. Ni mchezo na inatoka Nigeria. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mtu asitumie kinara changu kwa jina la Yesu. Nyota yangu atakayethubutu kutumia akutane na moto. Sema moto. Na Mungu anionyesha uongo mimi. Yeye kipindi kigumu watumishi wa Mungu. Watu wanatafuta umaarufu. Kila mtu anatafuta umaarufu kujulikana. Lakini sisi hatujulikani sana, lakini tunapiga kwa Yesu. Kwa Yesu. Amen. Na kwa Yesu. Na tuhubiri injili ya kweli kwangu mimi mpaka viwetu wanatembea, lakini Mungu anavitu kama nimejificha. Mpaka mwisho kabisa kwamba wanafunguliwa. Lakini Mungu anajificha. Sitaonekana umeshakuwa 16. Lakini umeshakuwa hata sina followers. Yaani na watu wengi, lakini followers hazifikia hata 200 300. Soma neno, tulia. Soma neno, tulia. Amen. Mwambie Mungu utaniinua kwa wakati wangu. Na Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Yuko saa yako inakuja. Mungu atakukumbuka na kukuinua mpaka maadui zako wataogopa. Unasema imekuwaje? Haleluya. Sema nataka Mungu aniinue kwa wakati wangu na kwa majira yangu. Lakini sitaki mtu aibe kinara changu. Fanya hivi, sema sitaki mtu aibe kinara changu. Kila mtu alipoitwa kuna kitu ambacho Mungu amekupa. Na kile wewe ulichezea kwa sababu sengine ulikuwa na uhalifu. Wewe hujakitunza kile ulichokuwa na Mungu. Kuna watu waliombea kile kitu hawajua uaminifu. Usikilize, mtu ulisema mbona siku hizi kuna yaani kuna mtu inaendelea kwamba hakuna dhambi tena, Yesu ameshafuta dhambi zote. Jamani, kama dhambi hakuna, sasa tunaendelea kuhubiri injili. Kama dhambi hakuna, tunaendelea kuhubiri injili. Kama dhambi imeshafutwa yote, sasa waache tu watu waendelee kutenda dhambi zao. Kila atendaye dhambi ni nani?
Yes.
Nini? Na Ibilisi alitenda dhambi toka mwanzo. Sasa mimi leo nikitenda dhambi nimekuwa Ibilisi. Nipeleke kwa Ibilisi. Mimi nimekuwa shetani kabisa. Anaweza na kuweka chini ya miguu yangu milele. Uwezi mbele. Hapo ile kumsujudia. Sababu nilitaka kumsujudia shetani. Sababu Yesu alifia ni dhambi. Sio Mungu si dhambi. Leo nimpeleke Yesu na msalabani? Hapana. Hapana, Yesu ni msalabani tena. Yesu nzima wapi kuja kuchukua kanisa. Unasubiri hapo wapendwa katika Bwana. Unaomba siri kubwa, tutunze ulicho nacho. Tunza krimu yako ya wokovu. Kama bado hujaokoka, hujatenda dhambi, Mungu akupe neema ya kushinda. Kama umetenda dhambi, inuka tena, jifute, mwambie Mungu nivalishie vazi, nipe vazi safi, niko tayari kusonga mbele. Sema amina. Haleluya. Usitetee dhambi. Usikumbatie dhambi. Kataa kwenye maisha yako yote. Kama ni koti, vua hiyo koti weka pembeni. Wewe tena ndio vitu vyako vinazidi wapi? Pale. Sio unazidi weka na moto kabisa katika jina la Yesu. Haleluya.
Kama ni koti la babu yako, peleka huko kaburi, mwambie kaa na koti lako kaburi. Mimi kwa Yesu 100%. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, nashukuru Mungu kwa kuzungumza na nyinyi. Najua mmenielewa. Mimi napenda sana watumishi wa Mungu. Mimi nawapenda sana watumishi wa Mungu. Yeye ni watu nyumbani kwangu. Kwa kweli nikikaa mahali popote nilipo na mtume nasikia uhuru wa kukaa ndani ya Yesu. Nyinyi ni watumishi wakubwa sana. Mimi nataka kuomba pamoja kabla sijazindua basi ili nani hii utaratibu wa kuzunguka kuomba kwa kila kanisa. Nataka tuombe pamoja kwanza, tufanye maombi ya toba, tutengeneze mfumo wetu. Jiji la Arusha limeharibika kabisa. Watumishi wa Mungu leo wanaombeana maombi mabaya. Nakuta mtu anamkanyagia mwenzake mwezi mzima ili asionekane popote anapopita. Na siku moja nimekuta mtu anaflash mtu chooni kabisa, choo cha stendi. Mungu ameniambia nenda leo kanyagia stendi pale. Mkute mtu anaflashiwa stendi pale. Yaani kuna watu wanafanya maushawi huko kwa Yesu. Leo tufanye toba. Kama kuna watu wamefanyia ushauri, ule ushauri leo utakwenda kuiona katika jina la Yesu. Kama kuna watu wamekuchukua kitanda chako, unatoka unakwenda kurudi leo katika jina la Yesu. Amen. Wewe ni mtu mkubwa sana na Mungu amekuamini, ndio maana amekupa huduma. Amen.